Kuna miradi ambayo ni ya kimikakati. Dr. Samia Suluhu Hassan 2021 mwezi wa 3 tarehe 19, kipindi anaenda kukabidhiwa hiki kijiti, kulikuwa na miradi ya kimikakati ambayo ni mitatu mikuu. Tulikuwa na mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, swala la umeme. Huo mradi wakati anakabidhiwa ulikuwa kwenye asilimia takriban 33, na ule mradi sasa hivi umefikia asilimia kubwa sana. Hivi juzi wamewasha mashine ya 8, bado mashine moja. Na huo mradi una gharama takribani trilioni 6 bilioni 500. Na kwa mujibu wa taarifa ya naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, amesema tunapoenda kuhitimisha huu mwezi wa pili, tayari na kile kinu cha mwisho kitakuwa kimeshaanza kufanya kazi. Kwa hiyo Watanzania tutakuwa na ziada ya umeme, tutakuwa na umeme mwingi sana wa kutosha. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan hakuishia hapo. Kulikuwa na mradi wa reli SGR, mradi ambao ulikuwa na gharama takribani trilioni 7 na bilioni 200. Sasa hivi kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma treni imeshaanza kazi, na vipande vyote vilivyobaki wakandarasi wako site. Kutoka Dodoma kwenda Makutupora ujenzi unaendelea na uko kwenye hatua nzuri. Lakini kutoka hapo kwenda Isaka mkandarasi yuko. Kutoka hapo mpaka Mwanza mkandarasi yupo. Mheshimiwa Rais akaenda mbali zaidi, kutoka Dodoma kwenda Tabora watu wako site. Kutoka Tabora kwenda Kigoma mkandarasi yuko site. Lakini Mheshimiwa Rais akaenda mbali zaidi. Zamani tulikuwa tunaita Kigoma ni mwisho wa reli, sasa hivi ametanua mtandao mpaka DRC Congo. Nani kama Samia? Ndugu zangu, tulikuwa na mradi wa daraja la Kigongo Busisi, daraja la Magufuli. Kipindi hayati anaondoka asilimia zilikuwa chache sana, lakini mpaka leo hii ninapozungumza hapa, lile daraja lina gharimu takriban bilioni 700. Ujenzi unaendelea, sasa hivi tuko kwenye asilimia 98. Wakati wowote daraja lile litaenda kukamilika na kufungua fursa za kiuchumi, hususan maeneo yetu sasa haya yote. Ndugu zangu, baada ya kusomwa utekelezaji wa ilani huo pamoja na mambo mengine yote hayo nimeyataja, ni miradi ambayo ni ya kimikakati. Lakini pia ukigusa nchi yetu ina mikoa mingi, lakini na wilaya nyingi. Kila halmashauri imepelekewa fedha nyingi ambazo hazina idadi. Kuna sekta ya afya, barabara, maji, elimu pamoja na mambo mengine. Kila sekta Dr. Samia Suluhu Hassan amemwaga fedha nyingi sana. Chukulia sasa ni kwa nchi nzima na sisi Wananyang'hwale tukiwemo. Baada ya kusomewa huo utekelezaji, sisi kama wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, tukiwa na akili timamu, kwa kauli moja tuliazimia, tukatoa mfano. Chukulia hata kama kwako una kocha wako anayekufundishia wachezaji mpira, ile timu yako ikawa inaleta ushindi mara kwa mara, na yule kocha akabakiza walau hata kama wiki moja ili mkataba uishe. Jitahidi kama alikuwa anafanya vizuri, kabla ule muda wa wiki moja haujaisha, msainishe tena hata miaka 6. Hicho ndo tulichokifanya kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wote kwa kauli moja tukakubaliana, hatuna mbadala. Sisi tunaenda na Dr. Samia Suluhu Hassan mitano tena. Nani kama Dr. Samia?